إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أحبة، أولا أوصي نفسي بتقوى الله وإياكم. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiyo mafanikio katika akhera yetu na maisha haya ambayo ni ya kupita. Ahiba, kwa siku yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia almustahiquna lizakati, watu ambao wanastahiki katika kupewa zaka. Na nishawahi kuzungumza kuhusiana na umuhimu wa kipindi hichi cha kwamba watu kutoa zaka, kwa sababu mwaka umeshazunguka. Kwa wale ambao zaka yao inahusiana na mazao, inahusiana na biashara, vile vile na nafaka mbalimbali ambazo zinatakiwa kutolewa zaka, na hata wanyama ambao wamefugwa, mwaka unapozunguka unatakiwa kutoa zaka. Wewe umelimbikiza dhahabu au ni fedha, kwa maana ya madini ya fedha, unatakiwa kutoa sadaka au zaka inapokuwa imezungukwa na mwaka. Kwa hivyo ni kipindi ambacho ni muhimu kwa sababu tuko mwisho wa mwaka na tumeanza mwaka mpya, manake mwaka wa 46, 45 umepita, tuko 46 Hijiria. Na ni ibada ambayo watu wengi wanaghafilika nayo. Ibada hii ya kutoa zaka, watu wengi wanaghafilika na utoaji wa zaka, na kana kwamba zaka sio nguzo muhimu sana, kana kwamba zaka sio ibada muhimu sana. Lakini Muislamu anatakiwa kufahamu miongoni mwa malengo ya kutoa zakatu mali, yani katika utoaji wa zaka ya mali ni imetajwa baada ya kutajwa nguzo ya pili ambayo ni kusimamisha swala, na kusimamisha swala ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kutoa zaka ni haki ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika ihsan, kufanya ihsani ila khalqillah, kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila ibadillah, kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Baada ya kuwa wewe unajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa wewe unafanya ibada na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka unapaswa pia kujenga mahusiano mazuri na viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao waliokuzunguka. Kwa hiyo utoaji wa zaka, miongoni mwa makusudio ya utoaji wa zaka ni taatullahi wa rasulihi, ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sala la kutoa zaka kaliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mara ngapi Mwenyezi Mungu akiwa anasema aqimu salata wa atu zaka, kwamba simamisheni swala na mtoe zaka. Haitenganishwi swala na zaka. Akitaja swala anaunganisha na zaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, ikiwa watatubia wakaacha ushirikina wakawa na tauhidi wakawa na shahada, manake wakasimamisha swala wakatoa zaka, hawa ni ndugu zenu katika dini. Kama hawakufanya haya, hawa si ndugu katika dini. Kwa hiyo kutoa zaka ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika yaqulu sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ambayo ameipokea Abdullah ibn Umar kwamba Mtume anasema bunya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano, juu ya nguzo tano, na akataja shahadati an la ilaha illa Allah. Miongoni mwa nguzo hizo ni shahada ambayo ya kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa iqami sala, na kusimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wal haji, na kwenda kutekeleza ibada ya hija, wa saumi Ramadhani, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo utoaji wa zaka ni nguzo ya pili, ni nguzo ya tatu baada ya nguzo mbili zilizotangulia, na hii inaonyesha umuhimu wa watu kutoa zaka, na swala la kutoa zaka ni jambo la faradhi alilolifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Tauba, innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Baada ya kujua kwamba utoaji wa zaka katika makusudio yake ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia zaka, katika ugawanyaji wa zaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwachia Mtume sallallahu alayhi wasallam, bal alilisimamia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba zaka inatakiwa igawanywe kwa watu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe akawataja watu hao ambao wanastahiki kupewa zaka, akasema innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, hakika si vinginevyo zaka ambayo anatakiwa kuitoa Muislamu, iwe ni ya dhahabu, ni ya fedha, iwe ni ya ng'ombe, ni ya mbuzi, iwe ni ya mahindi, iwe ni ya mtama, ni ya kunde, ni ya maharage na vinginevyo vinaolimwa mashambani, iwe ni tende, ni zabibu, hivi vyote anatakiwa kuvitoa kwa ajili ya kuwapa watu ambao ni mafukara. Na mafukara ni watu ambao hawana kitu kabisa, au wana kitu lakini kidogo. Tunaweza kusema labda ni robo ya kile ambacho anamiliki, robo ya jumla ya mahitaji yake yote. Na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu ambao ni maskini, na maskini ana unafuu kidogo kuliko mtu ambaye ni fukara.
Kwa sababu hata Musa alayhi salam wakati anatoboa ile safina alisema hii ni safina ya watu ambao ni masakini, ni watu maskini, maanake wanamiliki kitu. Kama wana safina ambaye aliwaambia ukivuka bahari kuna mfalme anachukua ananyang'anya safina ambayo ni nzuri, kwa hiyo akaitia kasoro ili ibakie kuwa ni ya watu maskini. Kwa hiyo maskini ni mtu ambaye anapata mahitaji, lakini mahitaji yake labda inaweza ikawa ni nusu ya mahitaji yake yote, yaani anapata anachokipata lakini hakimalizi mahitaji yake. Huyu anahesabika kuwa ni mtu ambaye ni maskini na anastahiki kupewa zaka kwa elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hekima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba amesema kwamba watu hawa wanastahiki kupewa zaka. Kwa hiyo mtu ambaye ni maskini anastahiki kupewa zaka. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wala amilina alaiha, na wale ambao yani jubatu. Jubatu ni wale wanaokusanya zaka. Ikiwa kuna daulatul islamia, kuna dola ya Kiislamu, manake kunatakiwa kuwe na watu ambao wanakusanya zaka, wanatembea kuwapa watu kwamba mwenye duka wanamfanyia tathmini mali yake alionayo, wanamwambia wewe unastahili kutoa zaka kiasi fulani. Wanaenda mpaka mashambani kwamba wewe kwa mahindi haya ulionayo ukivuna hapo ukipigapiga utakuwa na gunia kadhaa, kwa hiyo unastahili kutoa zaka ya mahindi debe kadhaa au magunia kadhaa. Hivyo hivyo na wale ambao wameshavuna tayari wamepigapiga, wanawapigia mahesabu na kuchukua kuzikusanya zile zaka ambazo ziko tayari na kuzipeleka kwenye uongozi mkuu ili uweze kugawiwa watu ambao wanastahiki. Kwa hivi sasa ni kama TRA kwenye serikali, kwamba wanakusanya mapato ya serikali, na mtu asijidanganye kwamba akitoa ushuru wake kwenye TRA kwamba ametoa zaka. Hiyo haihesabiki kabisa kwamba ni katika zaka, bali zaka imepangwa ni kiwango maalum na hesabu maalum. Kwa hiyo unatakiwa uitekeleze kwa mujibu wa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kutekeleza kwa mujibu ya mawazo ya binadamu. Na hiyo lazima uitekeleze ukiwa wewe ni Muislamu, kwa sababu zaka haitolewi kaswihi na mtu ambaye sio Muislamu. Kwa hiyo wala amilina alaiha, na uone kwamba ukusanyaji wa zaka pia unatoa fursa ya wafanyakazi, watu kufanya kazi na kuajiriwa, kwamba lau ingekuwa kazi hiyo inafanyika, ina maana kungekuwa na watu tayari wana ajira katika kutembea na kukusanya zaka. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema walmualafati qulubuhum, na watu ambao wanazoeshwa nyoyo zao. Hapa wanachuoni wanasema ni Waislamu ambao wamesilimu hivi karibuni, wanatakiwa wapewe chochote katika zakatul mali kwa ajili ya kuwatia moyo, kwa ajili ya kuwasapoti na kuwafanyia ihsani. Lakini ikiwa pia kuna watu ambao si Waislamu lakini wanaonekana, wanatarajiwa, wana athari ya kuonekana kama vile wanahitaji kuingia kwenye Uislamu, inafaa pia kuwapa zakatul mali. Na hata wale ambao ni viongozi wa makabila mbalimbali ambao wanaonekana wakitunzwa vizuri wanaweza wakasilimu, au akiwa yeye amesilimu anaweza akapewa kitu ili wale waliomzunguka nao waweze kuvutika, kwa sababu watu ambao si Waislamu dunia kwao ni kitu kikubwa sana. Ndio maana leo unakuta watu wanasilimu misikiti kadhaa, anasilimu hapa, anaenda anasilimu tena msikiti mwingine, anaenda anasilimu tena msikiti mwingine. Lengo na madhumuni anataka aongeze kipato. Kwa hiyo ikiwa kuna zaka fungu maalum, anatakiwa mtu huyu apewe kwa ajili ya kumfanya athubutu katika imani yake, athubutu katika dini yake, abakie katika Uislamu wake. Vile vile wa fi riqab, na wale ambao ni watumwa. Fi riqab ni watumwa. Kuna watumwa wa aina mbili. Kuna watumwa ambao wamemilikiwa na wamekubaliana na bosi kwamba bana, mimi nitakuwa nakulipa kiasi fulani, labda 100,000 kila mwezi au 600,000 kwa kila mwaka. Nikimaliza kiwango hichi ambacho ananidai walioandikiana, basi mimi nitakuwa huru. Kwa hiyo ikiwa yupo mtumwa wa namna hiyo, ndio anastahiki kusaidiwa ili awe huru, akombolewe. Na Miongoni mwa malengo ya zaka ni kutunza heshima ya mtu. So mtu kuishi katika utumwa sio jambo zuri. Kwa hiyo kumkomboa mtu ambaye amemilikiwa, lakini kuna mtumwa yule anamilikiwa, ndio anaishi, ndio maisha yake ni mtumwa, na bosi hana mpango wa kumwachia. Kwa hiyo ikiwa mtakubaliana na anayemmiliki mkamwambia, bwana, sisi tunakupa pesa kiasi fulani, umwachie huyu bwana awe huru, akakubali, pia fabiha wa neema. Lakini sio lazima kuenda kulazimisha kumtoa mtu ambaye anamilikiwa na analishwa na anafanyiwa kila kitu, ila huyu ambaye ana mkataba. Na wanachuoni wanasema hata wale ambao wamewekwa jela ni Waislamu kwa zama zetu, walioko jela wamefungwa, hawana sababu za kisheria za kuwekwa huko, basi inafaa pia kutoa fungu katika zaka wakatolewa, ni katika kuwakomboa. Kadhalika walgharimina, na watu ambao wamegharimika. Yani inawezekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anasuluhisha mgogoro wa jamii au mgogoro wa mtu na mtu, ikafikia mahala suluhu lazima itoke pesa kwamba ili kuwasuluhisha watu hawa, akawa amekopa pesa kwa ajili ya kuwasuluhisha watu hao na akashindwa kuirudisha ile amana aliyokuwa amekopa kwa ajili ya islahi, kwa sababu kutengeneza watu ni katika jambo bora. Kwa hiyo inafaa kuchukuliwa katika zaka, mtu huyu akaweza kupewa. Au ni mtu ambaye ana deni la kwake mwenyewe, anayo kweli mshahara anapokea na kadha, lakini labda ana gari yake pia ilipata ajali au ilipata matatizo, akakopa gharama katika kutengeneza na akawa anadaiwa, basi inawezekana mtu huyu pia akasaidiwa. Au alikopa kwa sababu ya mahitajio ambayo yalikuwa ni ya dharura, ni ya muhimu sana. Uislamu unaangalia watu hawa pia kuweza kuwatoa katika madeni. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa fi sabilillah, na katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na njia ya Mwenyezi Mungu hapa inapokusudiwa hasa inapokuja katika akili za watu ni kwamba ni kwenda kwenye vita, ni vita ambavyo wanapigana Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo ima kuwasaidia vifaa vya kupigania, ima kuwasaidia kama wanatumia farasi waende nao hawa farasi kwenye vita, au mahitajio yote yanayohitajika katika jihadi yao. Hii ndio inaitwa fi sabilillah. Lakini je, kutoa kwa ajili ya kujenga msikiti, kujenga madrasa, kulipa mwalimu na vinginevyo, wako ambao wanaona inafaa, lakini kiusahihi kwamba kauli ambayo ni ya jumhuri, kauli ambayo inafaa ni kwamba mali ya zaka haitakiwi kujengewa msikiti, bali inatakiwa itolewe kwa makundi haya ambayo yametajwa, na ndiyo watu ambao ni stahiki wanatakiwa wapewe zakatul mali. Isitumike zakatul mali. Na sehemu nyingine unaenda kabisa, watu wote wanaoingia msikitini takriban wote ni maskini, lakini badala ya kuwapa watu ambao ni maskini na mafukara, watu wanakusanya zaka, wanasema tunajenga madrasa, wanasema tunajenga msikiti. Ina maana nyie mnathamini sana majengo kuliko kuthamini wanadamu. Yaani nyie mmeona majengo yana maana sana kuliko binadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza kwanza watu ambao ni mafukara, watu ambao ni maskini, kisha akasema wabni sabil, na mtoto wa njia. Mtoto wa njia maanake ni mtu aliyokatikiwa na safari. Na mtu aliyokatikiwa na safari haijalishi ni tajiri au ni maskini, hata kama kwake kule ni tajiri, ni mtu mwenye pesa, mwenye kadha, inawezekana zama zikatofautiana kwa mazingira, lakini pia tutaangalia mazingira ambayo mtu huyu kakwama. Ikiwa mtu kakwama na anaweza kufanya muamala, ni mtu wa humu humu akatuma, bwana nitumieni hela kwenye akaunti yangu, akatumiwa na ikamfikia, huyu hana udhuru wa kupewa hiyo pesa. Lakini ikiwa ni mtu ambaye ni wa nchi nyingine, labda amepita huku na hata akitaka kufanya muamala na ndugu zake wamtumie pesa inakuwa ni shida, ni ngumu, mawasiliano hakuna, basi anatakiwa kusaidiwa katika baitul mali. Ama ikiwa hakuna mawasiliano kuweza kufanya vitu kama hivyo, basi akipatikana mtu aliyokatikiwa na safari na hana uwezo, ni maskini, ni fukara, na hata kufanya muamala na ndugu pia haupo, basi anatakiwa asaidiwe kwa sababu amekatikiwa na safari na ni haki yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema faridatan min Allah, yani haya ni makadirio aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu na ni hukumu aliyoikadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu hawa ndio ambao wanastahiki kupewa zakatul mali. Faridatan min Allah wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Mambo yanapohusiana na elimu, Mwenyezi Mungu huwa anatanguliza wallahu alimun hakimun, anatanguliza kwanza elimu alafu inakuja hekima au hakim, kwa sababu hakimu maana yake inaingia kwamba yeye ni mwenye hekima, yeye ndio mwenye kuhukumu, yeye ndio mwenye kulipa. Lakini alimun maana yake yeye ndio mjuzi, ndio anayejua vitu vinavyowafaa ninyi, vipi vyenye maslahi na ninyi. Ni nani ambaye ana maslahi na zakatul mali? Ni nani ambaye anastahiki kupewa zakatul mali? Kwa hiyo wewe usije ukajifanya ni mjuzi, usije ukajifanya una hekima, una busara, ukaanza kuwagawia watu ambao wamepingana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa umempuuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujakubali elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye elimu na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye hekima. Hakuna yeyote duniani anayeweza kusema anamshinda Mwenyezi Mungu kwenye hekima wala katika elimu. Mtu huyo hayupo na wala hatotokea atakayeweza kuthubutu. Kwa hiyo tunapoambiwa mambo haya ni Mwenyezi Mungu ameyakadiria, ni Mwenyezi Mungu ameyalazimisha, ni Mwenyezi Mungu amepanga mafungu haya na watu hawa ndio wanaostahiki kupewa, basi tushike adabu zetu tuweze kutekeleza kwa adabu na nidhamu na unyenyekevu kutii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid wa narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka bil kuffari mulhaq. Wa usalli wa usallimu ala rasulina al-karim wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, ahibba, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuwataja watu ambao ndio wanastahiki kupewa zaka, watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndio kawatawalia, yeye mwenyewe ndio kasimamia kwamba hawa ndio ambao wanastahiki kupewa zaka. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitu ambavyo amevihimiza ni utoaji wa zaka. Na tuangalie makemeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyohadharisha na watu ambao hawatekelezi zaka, watu ambao hawatoi zaka, watu ambao wanabania katika mali zao, ima ni kwa sababu ya uroho, kwa sababu ya ubakhili, kwa sababu ya uchoyo. Kwa sababu miongoni mwa malengo ya zaka kama alivyoambiwa Mtume, khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakihim, chukua katika mali zao zaka ili uweze kuwatoharisha na ubakhili na uchoyo na roho mbaya. Na vile vile zaka inapotolewa inawatakasa pia wale wanaopewa zaka kuto kuwatazama vibaya wale wenye pesa, wale wenye nazo. Kwa hiyo na wao watakuwa na mioyo mizuri, watakuwa na macho mazuri ya kuwatazama watu wenye pesa, kwa sababu wananufaika na matunda yao, wananufaika na vile wanavyovipata. Ikiwa mali haitotolewa zaka, ujiandae kupokea mabalaa, ujiandae kupokea maafa na majanga mbalimbali kwa sababu ya mali ambayo haitolewi zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Yani Mungu amewataja kwanza watu ambao wameamini, watu ambao wanamkubali Mwenyezi Mungu na wanakubali sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min al-ahbari wa ruhban, hakika ya wengi katika maulamaa wa Kiyahudi, wengi katika maulamaa wa Kiyahudi wa ruhbani, Na ubadu naswara, wale wenye kufanya ibada katika manaswara au maulamaa wao katika manaswara, la yaakuluna amwala nnasi bilbatil, wao kazi yao kubwa wanakula mali za watu kwa batil, yani wanawadanganya watu kwamba hii ni zaka na wakati si zaka, hii ni sadaka na wakati si sadaka, huyu anatakiwa kupewa sadaka na wakati hastahiki kupewa sadaka. Yani sadaka zinachukuliwa kwa watu ambao ni maskini, watu ambao ni mafukara, alafu wakapewa watu ambao wanazo, watu ambao ni matajiri, watu ambao wana uwezo wakapewa kwa sababu ya kudanganywa kwamba wewe utapokea gari, wewe utapokea kadha. Kwa hiyo wao wanakula mali za watu kwa batil, kwa udanganyifu au kwa namna yoyote ambayo watakaoitengeneza. Mwenyezi Mungu akataja haya kwa ajili ya kuwahadharisha na Waislamu watakaokula mali za Waislamu kwa njia za batil. Yani na Waislamu watakaowaambia Waislamu wenzao kwamba hii ni zaka na wakati mtu hajafikisha kiwango cha kutoa zaka, ni kwa ajili ya manufaa yao, ni kwa ajili ya maslahi yao, na wala sio mpango alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ametoa onyo na ametoa tahadhari hiyo. La yakuluna amwala nas bil batil, wanakula mali za watu kwa batil, na wayasuduna an sabilillah, na wanawazuia watu na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanawazuia watu wasiifahamu dini ya haki kwa sababu ya kuwadanganya kwa yale ambayo wanawadanganya, ili waendelee kubaki katika sehemu hiyo na bila kugundua na bila kujua na bila kufahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akasema, walladhina yakinizuna dhahaba walfiddata, na wale ambao wanarundika, wanalimbikiza, wanaweka store dhahabu na fedha. Sababu yakinizuna maanake wanaficha, na dhahabu asili yake ni kufichwa. Kwa hiyo hii imetajwa aina mbili tu ya dhahabu na fedha, lakini ni mali zozote zile, iwe ni pesa, iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi, iwe ni mahindi, iwe ni mtama, iwe ni dengu, iwe ni mchele, umelimbikiza, umeweka, umevuna, hujatoa zaka. Mwenyezi Mungu anasema walladhina yaknizuna dhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawatoi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya Allah manake hawatoi katika kutekeleza zaka. Manake mtu akishatoa fungu lake la zaka, hata kama akalimbikiza mali kajaa mbinguni, hana lawama. Analaumiwa kwa kipi? Labda tu kutoa sadaka, kuwasaidia wasiojiweza na vitu vingine kama hivyo, lakini hatoingia kwenye ahadi hii ya kuahidiwa mabaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawatoi katika njia ya Allah, hawatoi katika kutekeleza zaka. Fabashiruhum biadhabin alim, Mungu akasema basi wape bishara. Bishara mara nyingi inakuja ni jambo jema. Ukikwambia nakupa bishara, maana yake ni jambo jema, lakini hii hapa ni kama kuwafanyia kejeli watu hawa kwa sababu wamefanya mambo ambayo sio. Mungu anasema fabashiruhum biadhabin alim, wape bishara ya adhabu iumizayo wale ambao wameacha kutoa zaka. Si kwa sababu ni makafiri, si kwa sababu wanapinga kutoa zaka, ni kwa sababu ya uvivu, ni kwa sababu ya uzembe, ni kwa sababu ya uchoyo, ni kwa sababu ya uroho kwamba nikitoa inapungua katika mali yangu. Kwa nini mpe mtu maskini, mtu fukara? Mimi nimepigika, nimefanya kazi, nimetumia nguvu zangu, nimetumia akili zangu, alafu nije nimpe mtu tu ambaye yuko tu kizembezembe tu kivivuvivu tu. Ndivyo watu wanavyodhani wenye pesa kwamba wao wamepata kwa sababu ni wajanja, wana akili sana, wanajua sana kufight. Wamefight mpaka wakapata. Sasa wanataka na wewe ufight mpaka uwe kama yeye. Sasa fanya mchezo, Mungu akuondoshee, awape wengine wanaoweza kutoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fabashiruhum biadhabin alim, wape bishara ya adhabu iumizao. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku ambayo itakuwa ile mali katika moto wa jahannam. Yani mali yako kama ni dhahabu, kama ni fedha, kama ni mchele, kama ni mtama, kama ni ng'ombe au ni nini, kitachukuliwa kipande, kitatengenezwa mfano Wa pasi, yani kama pasi, alafu inatupwa kwenye moto wa Jahannam ili iweze kupata moto vizuri, ichemke vizuri. Baada ya kuchemka, anasema fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, na itakapokuwa imechemka vizuri, imepata moto vizuri, ndio watapigiwa pasi kwayo kwenye mapaji ya nyuso zao, kwa sababu walikuwa hawataki kuangalia watu maskini. Watapigwa pasi kwenye mbavu zao, kwa sababu walikuwa wanajaza mapesa, wanatembea wamevimba, lakini hawako tayari kuyatoa kwa ajili ya Allah, wameweka tu mfukoni kwa kujifaharisha na kwa kujigamba na kwa kuwaringishia wengine. Lakini wadhuhuruhum, na vile vile kwenye migongo yao, kwa sababu ya kuto kuangalia na kuwapa mgongo watu maskini, watu mafukara. Na kwa kuwa zakatul mali si lazima wagawiwe mafungu yote watu nane, bali inafaa hata kwamba tukaamua kipindi hichi kwamba ni kumaliza watu mafukara waishe, kipindi kijacho maskini, au tukawapa watu ambao ni maskini na mafukara, pia inafaa kwa kauli ya jamhuri la ulama. Wataulizwa, wataambiwa hadha ma kanaztum li anfusikum, haya ndiyo mliokuwa mmeyalimbikiza kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dunia yenu, kwa ajili ya nafsi zenu. Hadha ma kanastum, haya ndiyo mliokuwa mmeyalimbikiza, mmejiwekea, li anfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu, leo mpigwe pasi nazo. Fadhuku, basi onjeni, ma kuntum taknizun, yale ambayo mlikuwa mkiyalimbikiza. Haya mahindi yenu, mtama wenu, manini, madengu na kadha, mliokuwa mmeyaweka, hamkutaka kutoa zaka, basi onjeni adhabu yake. Na hapa wanaadhibiwa hivi, sio kwamba wako katika moto wa Jahannam. Hapa wanaadhibiwa kabla hawajaingia motoni. Wanasema wanachuoni, wakati watu wanaendelea kuhukumiwa, wenyewe wanaendelea kupigwa pasi za usoni, pasi za mbavuni, pasi za mgongoni, mpaka watu wamalizike katika kuhukumiwa. Na siku ya kiyama hiyo kisimamo ni sawa na miaka 50,000 ya duniani. Je, ndugu yangu Muislamu, unao uwezo wa kuvumilia adhabu hiyo na mali inayotakiwa kwenye zaka? Wala sio mali hiyo kwamba inakufilisi. Kama ni mahindi, labda kuanzia gunia 7.5 utatoa kilo 75. Ukiwa na gunia 10 za mtama, za alizeti, za nini, unatoa gunia moja. Una gunia 20, unatoa gunia 2. Haya ulioachiwa yote na mvua imenyesha, hujatumia gharama, Mungu amekuletea mvua, ukalima, ukafata, bado wewe huna shukurani tu. Kama ni mbuzi, mbuzi 40 unatoa kambuzi kamoja. Ng'ombe 30 unatoa kandama kamoja. Ngamia watano hutoi ngamia, unatoa mbuzi mmoja. Mpaka wakifikia ngamia 26 na kuendelea ndio unaweza kutoa ngamia. Lakini wakiwa ngamia watano ni mbuzi mmoja, 10 mbuzi wawili. Sasa kweli Muislamu unaacha kutoa zaka kwa sababu ya roho, unaitii roho yako badala ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ewe ndugu yangu Muislamu ambaye umepewa uwezo na Allah ukamiliki hivi, jitahidi utekeleze amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi utekeleze maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwe ni mwanaume, uwe ni mwanamke, tekeleza kiwango cha zaka. Zaka ipewe watu husika, isitumike kujengea madrasa, isitumike kujengea misikiti, isitumike kwenye matumizi ambayo hayajaelekezwa na muumba na mwenye sheria ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salat.